Basi tumekaa pale, ikapita kama dakika 10 hivi, tukaona kuna ungo unakuja.
Ungo.
Ungo.
Ungo ambao kama tunaijua sisi ya kupepetea mchele.
Yes, ungo kama tunavyopepetea michele. Hii akina mama.
Unakujaje? Ulikuwa unakujaje?
Ulikuwa unakuja unatoka juu unashuka chini. Yeah, yani ni kama vile helicopter. Ulivyokuwa ukishuka kwenye maji ni kama vile helicopter ikiwa juu angani inavyoyapiga maji, maji yanakuwa kama yana mawimbi.
Okay.
Yes, kwa ule ungo uko unashuka chini. Ulivyokuwa unashuka chini, yale maji yakawa kama yanatikisika hivi. Yanatikisika. Kwa hiyo ukashuka kabisa. Kwa mimi nikaelewa kabisa usafiri ambao tumeambiwa utakuja kutuchukua ni huu. Sikuwa na mashaka.
Okay.
Basi ulipofika karibu na ziwa pale, uko umesimama, yani umeganda hewani.
Juu.
Juu ya maji.
Juu ya maji.
Uko umeganda. Sasa nilichokifanya, kwa sababu yule mzee alikuwa amenipa yale maelekezo, nikawa nimejiongeza, nikachukua ule unga nikautupa kwenye maji.
Mko peke yako huko na wale wenzio?
Niko na wale jamaa watatu. Na wakati huo hatuonekani. Yani sisi tunaona watu wengine, lakini watu wengine hawatuoni sisi. Uliposogea pale kwenye mwambao, nikaona yule jamaa aliyepewa shilingi yenye tobo katikati anarusha kwenye ungo. Unaona? Kwa hiyo nikajua maelekezo alikuwa amepewa ni hayo. Yeah. Aliporusha kwenye ungo, akachoma kwenye ungo, akapanda kwenye ungo. Ule ungo kumbuka hujagusa maji. Yaani umeshuka lakini hukugusa maji. Kwa hiyo jamaa akapanda kwenye ungo akakaa mbele. Mimi pia nikapanda, nikakaa katikati. Kweli ule ungo huko umepaa, tulikuwa ziwa Tanganyika katikati. Tulifika sehemu ambapo hatuoni kusini, mashariki, magharibi wala kaskazini, ambako kuna ardhi. Yaani ilikuwa tunaona ni maji tu. Sasa baadaye nilipofika ndani ya huo msitu sasa, ni msitu tu unaona ni wazi, lakini msitu upo katikati umeshona, katikati una mto, mto umepita, unaona. Nilipogeuka yule mzee sikumuona. Unaona, nikasikia tu sauti inaniambia nitarudi. Sauti ya mzee Nchibalonda nikasikia ananiambia nitafanya nini?
Nitarudi.
Nitarudi. Nikasema hii issue hii ni nini? Unaona? Basi baada ya hapo sasa nikapiga hatua kama mbili. Nikapiga hatua ya kwanza, natembea kwenda mbele sasa. Hatua ya pili, hatua ya tatu, nikasikia sauti inaniambia kombo na yo. Akaniuliza mpo na nini Ozali hawa? Yaani hapo umekuja kufanya nini? Unaona, nikamwambia mimi mzee nimekuja kufanya, nataka utajiri, nataka niwe tajiri. Nikamwambia tunataka ni kuwa tajiri. Ile sauti nikasikia inacheka. Ikatokea ukimya. Sasa ilitokea hali kama ile ile ambayo nilikwambia ni kipindi niko bafuni naoga, nilihisi kama kuna mtu nyuma yangu. Si nakumbuka ile hali nilivyokuambia.
Nakumbuka.
Kwa hivyo nikahisi kama kuna mtu nyuma yangu, yani kama mwili unasisimka. Nilipogeuka nyuma nikakutana na mzee mmoja akiwa uchi kama alivyozaliwa yani.
Uchi kabisa.
Uchi kabisa yani. Nikashtuka yani, nikaogopa kishenzi yani. Yani kiukweli pale ningekuwa na kinyesi ile sasa nilikuwa nakitoa yani.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana. Leo ni siku nyingine na tupo katika utaratibu ule ule ambako tunakuwa tunakutana na watu ambao wana vitu fulani ambavyo walivipitia katika maisha ambavyo sisi wengine hatujavipitia hivyo vitu. Kwa hiyo kupitia vitu ambavyo wamevipitia wanakuwa wanatueleza duniani kuna siri gani, mtu alifanya nini, alifanya nini, kuna wangapi pengine wanaondoka kwa sababu ya kutofanya vitu fulani, kwa sababu ya kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa na hivi. Kwa hiyo leo niko na mgeni hapa ambaye huyu stori yake, simulizi yake ni kuwa alipata utajiri wa kichawi, wa nguvu za giza. Kweli aliupata. Kwa hiyo atatuelezea namna alivyoupata, kwa sababu kuna ule utajiri alitakiwa kila mwezi anatakiwa anatoa damu, lakini sasa hiyo ilikuja kujua mbele. Damu vipi? Ina maana kuna watu waondoke. Kwa hiyo kuna watu kuna familia yake aliwaondoa. Kwa hiyo mbele kuna mambo mengi alifanya, ikiwemo kuua watu wengi, ukatili wa hali ya juu, kuingilia watu kinyume na maumbile, wanaume na wanawake. Mambo mengi yalikuwa huko. Kwa hiyo tuko naye hapa na kuna siri nyingi sana ambazo ziko hapa, ambazo kuna watu fulani wana hizo siri ambao ni wabaya, kila siku unaonana nao wewe. Kwa hiyo tuko naye hapa, atatueleza, atatupa hiyo siri juu ya watu fulani ambao tunatakiwa kuwaepuka. Wako hapa hapa, tunaishi nao na ni watu wenye nani fulani. Kwa hiyo tuko naye hapa na tutazungumza mambo mengi. Bwana kwema?
Kwema kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Vipi hali?
Namshukuru Mungu. Ndio.
Sawa. Sasa tuanze kwanza na tumeficha uhusika wako na wewe ndio umetaka tukufiche. Lakini Sio sisi. Na umetaka tukufiche kwa sababu ya matukio yamefanyika pengine sio muda mrefu sana. Kwa hiyo unahofia pengine kuna watu utawagusa, kwa sababu kuna watu waliondoka, kuna watu walipata madhara fulani, kuna watu walikufa. Kwa kuna watu wanaweza kaona, ah, bwana ndugu yangu yule, kumbe huenda huyu ndo huyu ndo huyu ndo huyu alifanya hivi. Kwa hiyo kwa sababu ya hofu ya hiyo, na ndio maana tumefanya hivyo, na sisi tumeona ni sawa, kwa sababu kila ambaye tunafanya naye mahojiano anakuwa na hiyo option. Sasa kifupi tu, kabla hatujaanza story yenyewe, tukufahamu kwanza wewe uhalisia, kabla hatujaanza story yenyewe, wewe ni mzaliwa wa wapi? Make jina unalolitumia hapa pia kwenye hata kuna kitabu hapa kinahusu story yake ambayo tutakuelezea, lakini utuelezee sasa kifupi, mzaliwa wa wapi, ilikuwaje na vitu kama hivyo.
Ya, nakushukuru sana.
Mm.
Mimi naitwa Rwanda Magere.
Mm.
Rwanda Magere sio jina langu halisi, ni jina ambalo nililipata kwa sababu wakati ninasoma sekondari tuliwahi kusoma kile kitabu cha yule mwandishi wa Kikenya.
Mm. Mm. Mm.
Ya kile kitabu tulikitumia kujibia maswali ya. Kwa hivyo muhusika aliyekuwa mle kwenye kile kitabu ambaye ni Bwana Rwanda Magere, mimi nilimpenda na nilipenda uhusika wake. Kwa hivyo nikaamua kujiita kuanzia hapo Rwanda Magere. Na Rwanda Magere ndio AK yangu nyingi ambayo hata watu niliosoma nao wengi wananifahamu kwa jina hilo.
Mm.
Kwa jina ambalo ndo jina ambalo nalitumia mpaka sasa.
Sekondari huko lilikuwa kama utani, nickname.
Ilikuwa kama utani, yes, ya Rwanda Magere.
Ah. Lakini jina lako halisi ulikuwa unalijua.
Ya jina langu halisi wanalifahamu.
Mm.
Sio wengi.
Na kwenye hiki kitabu jina lako halisi liko humu.
Ya liko ndani ya kitabu, lakini juu ya cover nimeandika Rwanda Magere kama msimulizi ambaye nafahamika.
Eh? Eh. Mm.
Ya sababu ndio hiyo ya kujiita Rwanda Magere.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa kabla hujaingia huko kwenye visa, changamoto, mpaka kwenda huko kwa wazee wa kazi wenyewe kupata hivyo vitu na kupata huo utajiri, manake kulikuwa kuna msukumo nyuma yake.
Ya.
Vitu vilianzaje?
Ya.
Ni kweli ulikuwa katika mazingira magumu ya sasa mimi nahitaji fedha na njia ambayo naiona sahihi, mimi lazima niingie huko.
Ndio. Ndio.
Maisha kabla hapo yalikuwaje?
Yes. Kwanza kabisa labda niseme nilizaliwa Tarime, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Yes, nimezaliwa pale mwaka 1986.
Mm.
Mimi ni Msukuma kwa kabila, sio Mkurya.
Mm.
Kwa toka nimezaliwa mimi nimewakuta wazazi wangu wakiishi Tarime.
Mm.
Wazazi wangu pia ni sio Wakurya, ni Wasukuma. Yes. Baba yangu mimi alikuwa ni mtu wa Misungwi, Mwanza, na mama yangu alikuwa ni mtu wa Kwimba, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza.
Yeah. Najua.
Kijiji kimoja kinaitwa Sumve.
Sumve kwa Mungu wa pili mbele huko.
Yeah. Yes. Ndio mamangu mzaliwa wa pale.
Eh.
Yeah, kwa hivyo tumekaa Tarime, baba yangu na mamangu walikuwa wakifanya kazi pale.
Okay.
Baba yangu alikuwa kwenye organization moja ambayo ni ya sio ya kiserikali. Sikuifahamu wakati huo kwa sababu bado nilikuwa mdogo. Yeah, sikuifahamu. Nilikuwa tuna, lakini alikuwa akifanya kazi kwenye organization hiyo isiyokuwa kiserikali. Mamangu alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni ya ujenzi ya miaka hiyo mpaka mimi nimekuwa na ufahamu wa kuelewa.
Sasa.
Kwa hivyo tumekaa pale Tarime, wao ndo zilikuwa shughuli zao. Shule ya msingi nimesoma shule mbili tofauti. Ya shule ya kwanza nimesoma shule ya msingi Sabasaba, iko pale pale Tarime, na mwaka 1997 mpaka mwaka 1999
Yeah.
ndio nikawa nimeondoka hapo kwenye shule ya msingi Sabasaba, nikahamia shule nyingine inaitwa shule ya msingi Turwa.
Turwa.
Yeah, iko hapo hapo Tarime mjini.
Okay.
Kwa hiyo nikasoma pale kuanzia mwaka 2000 mpaka nilipomaliza mwaka 2003 darasa la 7. Ndio.
Sawa.
Ndio. Kwa hiyo maisha yaliendelea Tarime pale nikiwa na wazazi wangu. Kwetu tumezaliwa watoto wanne. Mtoto wa kwanza ni mwanamke na mtoto wa pili pia ni kakaangu ambaye mpaka sasa hivi hatujui alipo, kwa sababu kuna wakati mamangu aliniambia yeye ni amezamia Afrika Kusini. Ya, ni mtu ambaye alikuwa atulie, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kurukaruka hapa na pale hapa, yani ni mtu wa kutafuta tafuta mahangaiko. Japo nyumbani hatukuwa na maisha mabaya sana kwa wakati huo, lakini ni mtu ambaye alikuwa atulii. Kwa wakati huo ambao tunakaa Tarime, yeye alikuwa akikaa Mwanza kwa shangazi yetu. Ya, kuna shangazi yetu alikuwa Mwanza, alikuwa akikaa kwake. Kwa hiyo Tarime pale nilikuwa mimi na dada zangu.
Kwa hivyo dada yangu ndo alikuwa wa kwanza mkubwa, afu akimfuatia kaka yangu huyo ambaye sasa hivi nafikiri yuko Afrika Kusini. Afu pia kuna dada yangu ambaye mimi sasa nilikuwa namfuata. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa wa mwisho kwenye familia yetu.
Yeah, okay.
Yes, kwa hivyo maisha Tarime pale yalikuwa ni maisha ya kawaida. Wazazi wangu walikuwa wakifanya shughuli zao kama kawaida, mimi nikisoma na dada zangu pia walikuwa wakijishughulisha na shughuli zao, kwa sababu walikuwa ni wakubwa, wengine walikuwa wamemaliza shule wanafanya shughuli nyingine. Sasa baba yangu alikuwa ni mtu kutokana na shughuli zao za kampuni yao, organization yao, walikuwa ni watu ambao pia wanafanya kazi mikoa tofauti tofauti.
Okay.
Mama yangu pia kwa sababu ya ujenzi, kampuni yao ya ujenzi pia walikuwa wanatoka kwenda mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya ujenzi wa mabarabara. Kwa hivyo alikuwa akitoka, wanaweza kwenda hata kukaa miezi kama hata 5 mpaka 6 hajaja nyumbani.
Sawa.
Kilichokuwa kinafanyika ni labda tu anatuma pesa ya matumizi kwa ajili ya matumizi madogo madogo ya pale nyumbani. Sasa nakumbuka siku moja baba aliondoka akawa ameenda kazini. Sasa baada ya kuwa ameenda kazini, wakati huo sasa make bado akiwa pale anafanya kazi hapo Tarime, lakini aliondoka akawa ameenda kazini mikoani huko. Sasa alivyoenda mikoani kule, nakumbuka kuna siku akaja na mdada wa kazi. Yes, yule mdada wa kazi akawa amekuja naye pale. Yule dada wa kazi alikuwa ni half caste. Yaani alikuwa ni kama Mwarabu. Naposema half caste ni Mwafrika ambaye ana mchanganyiko na Uarabu kidogo.
Na Uarabu kidogo.
Basi alipofika pale baba akasema kwamba yule dada ni mfanyakazi. Yaani amemleta pale kwa minajili ya kufanya kazi za ndani.
Sawa sawa.
Lakini nakumbuka kwa kuna ugomvi kidogo kati ya baba na mama. Si unajua tena mambo ya mapenzi.
Kweli.
Ya, kwa hivyo mama alikuwa kama amechukizwa na kile kitendo, akahisi kwamba labda baba yule ni mchepuko.
Kwani alikuwa mzuri sana mfanyakazi?
Sana sana sana.
Kwa mama akapata wasiwasi.
Yeye akapata wasiwasi. Alikuwa mzuri sana. Kwa hivyo mama alipata wasiwasi na hata watu pia walikuwa wanashangaa huyu dada ambaye ni half caste anawezaje kuwa mfanyakazi wa kazi za ndani. Kwa hivyo kwa akili ya kawaida hata mama alipokuwa akisimulia marafiki zake wanamshangaa. Unaona pengine labda wewe unakaa na mke mwenzako hapa bila kufahamu. Lakini baba, na kiukweli hakuwa mke wa baba, alikuwa ni mfanyakazi. Ya, sasa baadaye mambo yalikuwa mazuri tu, hakukuwa kuna rabsha za hapa na pale. Mama akachukulia ile tu hali kama kawaida. Yule dada akaendelea kuwa mfanyakazi wetu pale nyumbani. Mwaka huo ni mwaka 2000, wakati huo mimi nikiwa bado na miaka 14.
Okay.
Mwaka 2000, kwa sababu naisema hii ili watu waone nilipotokea mpaka mimi kujiingiza huko kwenye mambo sasa ya utajiri wa nguvu za giza.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hivyo huo mwaka 2000 wakati huo nasoma. Sasa maisha yaliendelea vizuri, yule dada akawa mfanyakazi wetu pale nyumbani. Yule dada kwa jina alikuwa anaitwa Ashura, ndio jina lake halisi.
Ashura. Sawa sawa.
Yes. Basi akaendelea na maisha kama kawaida. Maisha yakaendelea pale nyumbani, tulikaa kama ndugu kwa kupendana na vile ambavyo nilikuwa nawaheshimu, na mheshimu yeye kama dada, dada zangu pia wanamheshimu. Yeye alikuwa akimzidi dada yangu, mimi nilikuwa namfuata. Lakini kwa dada yetu yule wa kwanza ni kama alikuwa anamzidi. Yasema alikuwa na mwili fulani, dada yangu alikuwa na mwili fulani, ni mnene, ana umbo. Lakini sema Ashura alikuwa ni mzuri wa uso, wa sura.
Sura.
Ya, lakini alikuwa hana umbo kubwa. Ya. Kwa hivyo maisha yakaendelea brother pale kama kawaida, tukiwa Tarime. Tulikuwa tunakaa mtaa mmoja unaitwa Bomani.
Bomani.
Pale Tarime ukifika ni mtaa mmoja. Ni mtaa ambao zamani ulikuwa, mpaka sasa sijajua kwa sababu na muda mrefu sana sijakanyaga kule, lakini ni mtaa ambao ulikuwa wanakaa watu wanaojiweza, washua, watu wenye hela.
Washua.
Ya, kwa wazazi wangu kiukweli, kwa mfano kama baba ya mimi mpaka nimekuwa nimekuta maisha nyumbani si haba.
Na nyinyi mlikuwa washua?
Yani maisha mazuri.
Okay.
Ya, alikuwa ni maisha fulani mazuri. Wazazi wangu walikuwa wana uwezo tu wa kubadilisha mboga, tunapata nguo, tunapata viatu, tunapendeza.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni maisha mazuri.
Sawa sawa.
Na kwa kipindi kile baadaye nilikuja kufahamu kwamba ile nyumba baba hakuijenga, ya walinunua. Yani kipindi amempata mama alipohamia Tarime, bahati nzuri kupata hizo kazi, baadaye ile nyumba akawa amenunua miaka hiyo ya kwa hiyo akawa amenunua. Ilikuwa ni nyumba nzuri tu Ushuani. Basi maisha yaliendelea pale. Sasa nakumbuka mwaka 2000 mwaka 2000 mwezi wa 12 nikiwa likizo, shule zimeshafungwa. Yes, kuelekea sasa mwaka 2010, 2001
2001.
Yani ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka 2000, kabla sasa ya kuingia 2001.
Mwaka gani huo?
Sasa nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tumefunga sisi shule, tulikuwa likizo ile ya mwezi wa 12. Sasa siku moja yule dada alituita, dada Ashura alituita pale ndani tukiwa sebureni.
Ashura.
Ilikuwa siku tumemaliza kula, akatuita, tulikuwa tuna kikao kifupi, mimi pamoja na dada zangu tukiwepo na yeye. Alituambia kwamba kuna ndugu zake watakuja kumsalimia, na ndugu zake hao wanakuja kila mwisho wa mwezi kumsalimia. Yaani kila anapofika tarehe 30, haivuki tarehe 30. Kwa hata kama kuna mwezi ulikuwa na tarehe 31, huo mwezi isingefanya, yani kuwa nafanyika tarehe 30.
Kila tarehe 30.
Kila tarehe 30.
Sio 29 5 wala ngapi?
Hapana, ni kila tarehe 30 ndugu zake wanakuja. Sasa alichotuambia, lakini ndugu zake kabla hawajaja, kuna mambo fulani napaswa tuyazingatie na tuyafanye. Hayo mambo yalikuwa manne. Jambo la kwanza alilotuambia ni kwamba siku ndugu zake watakapokuja tuhakikishe nyumba nzima inakuwa ni safi. Yaani hata vyumba tunavyolala hakipaswi kuonekana hata sisimizi akitembea. Hilo ni jambo la kwanza. Yaani tuhakikishe hakuna hata mchanga, hata nukta mchanga.
Sawa sawa. Usafi wa hali ya juu.
Usafi wa hali ya juu. Hilo ni jambo la kwanza alilosisitiza yeye. Jambo la pili alituambia kwamba hilo jambo la nililosema mwanzo ilikuwa la mwisho kabisa kulitaja, lakini nimeona niliseme mwanzo. Jambo la pili alituambia kwamba siku wazazi ndugu zake hao sasa, ila baadaye tulikuja kuelewa walikuwa ni wazazi wake. Sasa akatuambia ndugu zake watakapokuja tuhakikishe siku hiyo tunavaa nguo zile za kulalia, walikuwa wanaita pajama.
Nguo za kulalia.
Ehe, mfanyakazi wa ndani.
Huyo ni mfanyakazi wa ndani. Anawapa masharti.
Yes. Akatuambia kwamba tuhakikishe siku hiyo tunavaa zile nguo za kulalia, pajama nyeupe isiyokuwa na doa. Ndio, hilo ni sharti la pili. Sharti la tatu alilotuambia, akatuambia kwamba tutakapohitaji kwenda kuoga bafuni, kila mtu, mimi na dada zangu, tuhakikishe hatuogee sabuni nyingine, ila alikuwa na sabuni yake yeye ndio napaswa tuitumie hiyo hiyo yake.
Hiyo hiyo.
Hiyo sabuni nakumbuka ilikuwa na marashi mazuri sana, yani ilikuwa ni sabuni fulani hivi nzuri zenye marashi, zilikuwa zinanukia sana. Kwa akatuambia tukitaka kwenda kuoga napaswa tutumie sabuni ya kwake. Yes, hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne alilotuambia akasema kwamba siku wazazi wake hao watakapokuja sasa, kama nilivyosema baadaye tulifahamu ni wazazi wake kwa sababu walipokuja walijitambulisha hivyo. Kwa akasema kwamba siku watakapokuja wazazi wake itapaswa dada zangu hao wakiwa kwenye siku zao za hedhi za mizunguko wasionekane hapo nyumbani, wasiwepo, kwa sababu itakula kwao.
Wasiwepo.
Kwa hivyo kama miongoni mwao ingegundulika yuko kwenye siku zake, ilipaswa aondoke, asiwepo hilo eneo la nyumbani. Basi yale masharti kwa sababu wote tuliyafahamu, tukaitikia sawa, kwa sababu wazazi hawapo, mama yuko kwenye shughuli zake.
Hapo wazazi wapo hawapo? Hawapo. Umri wenu ni kiasi gani kipindi hiko?
Mimi nilikuwa na miaka 14.
Dada?
Dada yangu alikuwa ni mkubwa sana, amezaliwa ni mtu alikuwa ni mkubwa ananizidi mimi. Dada zangu walikuwa ni wakubwa kwa sababu kipindi hicho wameshamaliza mpaka sekondari, wapo tu nyumbani.
Swali langu kwa hapo.
Ndio. Ndio.
Unajua hivyo ni vitu sio vya kawaida.
Yeah, sio vitu.
Yaani mgeni mfanyakazi wa ndani anakuja afu anaanza kutoa hayo masharti.
Yes. Ndio.
Kwa vyovyote vile lazima utaanza hii ni nini? Ni nini?
Kujiuliza, yes. Yeah.
Mama yuko wapi? Nimpigie nimfahamishe. Ndio maana nauliza umri wapo.
Yeah, yeah.
Nyinyi hamkufanya chochote?
Sasa labda niseme hivi, dadangu wa kwanza ni kati ya madada ambao nilibarikiwa kuwa na madada ambao kwanza ni wapole, pili walikuwa ni wastaarabu, tatu si waongeaji,
Wakimya.
wakimya sana. Hayo maswali uliyoyauliza yote yatajijibu mbele kadri story inavyoendelea.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo hatukuhoji kwa sababu hakuna aliyejua. Maana sisi tulifahamu ni wazazi wake wanakuja kama kawaida, na ni vitu tuliona ni vya kawaida tu, usingekuwa na maswali mengi. Maisha yakaendelea. Ni mwezi wa 12 huo mwaka 2000. Maisha yakaendelea kama kawaida. Ilipofika tarehe katikati ya mwezi ule aliokutukalisha kikao, akatukumbushia tena. Si unanielewa?
Akakumbusha tena.
Akatukumbushia tena. Na bahati nzuri alivyotukumbushia, siku chache baadaye ilikuwa ni Jumapili. Sasa pale Tarime, mji wa Tarime, kila Jumapili kulikuwa kuna soko au gulio. Sasa lile gulio Kuna wafanyabiashara mbalimbali wanatoka maeneo ya mbalimbali ya ule mji wa Tarime kuleta bidhaa zao pale sokoni.
Okay.
Na kuna wengine walikuwa wanatoka mpaka Kenya. Unajua ule mji wa Tarime umepakana na Sirari. Kwa hiyo walikuwa wanatoka mpaka Kenya kuleta pale mavazi, vyakula na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuuza. Sasa siku hiyo yule dada Ashura ambaye ni mfanyakazi wetu akatoa pendekezo kwamba twende Tarime pale sokoni sasa tukatafute hizo pajama kwa sababu hatukuwa nazo.
Ah.
Yes, hatukuwa na hizo pajama. Dada yangu yeye akamwambia pajama aliyokuwa nayo yeye haikuwa nyeupe, japo alikuwa nayo yeye. Kwa hivyo kweli tukaondoka hiyo Jumapili kuelekea sasa, tunatoka Bomani tunatembea kuelekea Tarime. Ule mji wa Tarime kwa wenyeji nafikiri umbali wa kutoka Bomani mpaka lilipokuwa soko linafanyika, kwa sababu soko lilikuwa linafanyika pale ofisi za CCM za wilaya kwa nyuma, kulikuwa kuna uwanja karibu na shule ya Sabasaba.
Sawa.
Yes, kulikuwa kuna uwanja upo tu ambao ulikuwa una kazi. Lile eneo nafikiri sikumbuki vizuri kwa sababu ni muda mrefu, lakini kama walikuwa wanapaita viwanja vya Mwenge, kitu kama hicho. Yeah. Kwa soko lilikuwa linafanyika pale. Soko kubwa tu, watu wanaweka pale nguo, yani nafikiri tunaelewa minada inavyokuwa.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo tukafika pale, tukatafuta yale mavazi meupe, tulifanikiwa kupata, lakini haikuwa kazi nyepesi. Mimi nilipata pajama ilikuwa ni kubwa, inanizidi kwa sababu nilikuwa mdogo. Kwa hivyo dada akatoa pendekezo kwamba itapunguzwa. Ya, kwa hiyo tukachukua pale, hatukuchukua tu pajama, tulichukua pia na nguo nyingine za kushindia mitumbani pale. Kwa hivyo tulivyomaliza kuchukua hela ilikuwepo, hela tulipata.
Hela mlipata wapi?
Dada alikuwa na hela. Ya hela, si unajua mama alikuwa anatuma pesa. Pesa zilikuwepo.
Sawa sawa.
Ya kuhusu pesa zilikuwa sio tatizo. Basi. Kwa hivyo tulivyotoka pale, tulivyomaliza hiyo kununua hizo bidhaa, tukawa tumeondoka sasa, na wakati huo tunatembea. Unajua wakati huo hata bodaboda hazipo. Kwa hivyo tulikuwa tunatembea, tunalikuwa ni kitu cha kawaida. Ya kwa umbali Tarime kutoka pale mjini mpaka Bomani ilikuwa ni mbali. Lakini tulikuwa tunatembea ile tunapiga story na nini, mnashangaa mmefika nyumbani. Kwa hiyo tukafika pale nyumbani, kwa tukawa nazo hizo nguo na mimi wakanipunguzia kwangu, ikanitosha japo ilikuwa bwanga, lakini ikanitosha vizuri, ikanifit kwenye mwili. Kwa hivyo maisha yakaendelea ndani ya huo mwezi wa 12. Kwa hivyo ilivyofika sasa siku hiyo ambayo wazazi wake wanakuja, nakumbuka haikuwa Jumapili, ilikuwa ni siku ya kawaida, siku ya katikati.
Katikati.
Pale nyumbani tulikuwa tuna utaratibu wa kila siku ina ratiba yake ya chakula kila siku. Kwa hivyo Jumapili ilikuwa ya Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili ni chakula fulani tofauti.
Ah, yani Jumatatu chakula fulani. Ah,
Ya kuna siku tunapika ndizi, siku nyingine ugali, makande, wali, nyama, yani hivyo kila siku ilikuwa na chakula chake.
yeah. Mlikuwa shule, mlikuwa shule.
Ya, kwa hivyo Jumapili ilikuwa ni siku ya pilau. Yani kila Jumapili tulikuwa tunakula pilau.
Jumapili.
Ya, kila Jumapili tulikuwa tunakula, wazazi wake wanakuja. Haikuwa Jumapili.
Okay.
Lakini ilipikwa pilau pale na yeye mwenyewe Ashura, huyo dada yetu mfanyakazi. Nikwambie Davista, sijawahi kula pilau la design ile. Sasa kipindi hicho mimi sijui, labda ndio leo wanaita biriani, mimi sijui. Lakini ilikuwa ni pilau fulani hivi kama jekundu lilipikwa, yani sielewi yani.
Nzuri.
Zuri.
Tambala.
Tamu balaa ambalo sijawahi kulila tokea hapo yani. Kipindi hicho tunakula tu pilau za kawaida, lakini dada alikuja akapika pilau moja. Sasa nilikuwa najiuliza, leo sio Jumapili, imepikwa vipi pilau? Sasa kwa sababu mimi kipindi hicho napenda pilau sikuoji, nilikuwa nafurahia tu, si unajua tena utoto. Ya, nilikuwa nafurahia na nini. Basi tukala pilau ndio hilo tukashindia siku hiyo mchana na mpaka usiku pia tukala. Sasa ilipofika usiku kweli akawa ametuambia tuvae yale mavazi yetu kwa sababu vyumba vilikuwa visafi, kila mtu amehakikisha alichoambiwa. Na mpaka mimi siku hiyo dada zangu kuwa pale nikajua kabisa wako kwenye siku zao za nini? Za hedhi, kwa sababu waliambiwa kabisa ni kwamba ukiwa kwenye siku ya hedhi haipaswi uwe hapa.
Sawa sawa.
Ya, mpaka kuwepo pale mimi nikajua kabisa wako salama.
Yuko salama.
Basi ilipo tukawa sebuleni sasa, dadangu mkubwa alikuwa kwenye chumba chake. Ile nyumba yetu ilikuwa na vyumba vinne. Chumba kimoja nilikuwa nalala mimi kwa sababu ni mtoto wa kiume, na chumba kingine alikuwa akilala dadangu nayemfuata.
Okay.
Sasa kwa sababu mfanyakazi naye alikuja, akawa analala naye wote.
Sawa sawa.
Alafu kuna chumba kingine alikuwa analala dadangu mimi mkubwa. Alafu kuna chumba kingine kilikuwa cha wazazi ambacho kilikuwa kinafungwa tu, akiondoka kinafungwa.
Sawa sawa.
Sasa siku hiyo tumekaa pale sebleni, mimi nikiwa sebleni, ilikuwa usiku mida kama ya saa 4.
Saa ngapi hiyo? Okay.
Nikiwa sebleni nimekaa siku ya pilau hiyo sasa, ambayo ni mwisho tushakula, hiyo ni usiku.
Siku ya pilau au siku nyingine? Hapo mshakula bado? Ulimalizia mchana?
Maana pilau tulipiga mchana, alafu usiku pia tukapiga kwa sababu ilipikwa jingi.
Eh. Ah, sawa sawa. Eh.
Kwa hivyo usiku sasa Tumekaa usiku saa 4, mimi nilikuwa sebuleni. Dada yangu mkubwa alikuwa kwenye chumba chake, alafu mfanyakazi dada yetu Ashura pamoja na dada yangu nilikuwa namfuata, walikuwa kule chumbani. Sikujua alikuwa anafanya shughuli gani, lakini kila mtu alikuwa na pilika pilika zake. Sasa mimi pale sebuleni nilikuwa najiuliza, japo nilikuwa mtoto lakini pia nilikuwa na akili. Nilikuwa najiuliza sasa mpaka saa 4 hii hao ndugu zake waliotuambia wanakuja mbona hawajaja? Na usiku ushaingia, na mimi sikuwahi kushuhudia toka hata wazazi wangu wako pale mgeni anakuja usiku.
Ushaingia.
Mamangu mdogo pamoja na ndugu zangu ambao nilikuwa nafahamu, kwa sababu kuna mamangu mdogo alikuwa anaishi hapo Tarime pia, pamoja na ndugu wengine walikuwa wakija pale, wanakuja mida ya mchana. Sikuwahi kuona mgeni anaingia usiku. Lakini pia nikajiuliza, mbona hata kama ndugu zake amesema wanakuja, kipindi hicho tulikuwa tunatumia zile simu za mezani. Ya, nikasema kwa nini hawajawasiliana? Wanakujaje?
Hamjaona simu ikipiga.
Watapelewa vipi hapa? Wataletwa na nani? Hatujui. Basi
Unajiuliza mwenyewe au umehoji watu?
najiuliza maswali mwenyewe sasa.
Okay.
Nilikuwa bado mdogo lakini na akili hiyo kwamba huyu wanawezekanaje kufika tu hapa kwetu bila kuelekezwa? Ya. Kwa sababu ilikuwa saa 4 nilipokuwa nikiangalia pale TV nikajikuta kama nimepitiwa na usingizi tena, si unajua. Basi nilipopitiwa na usingizi ilipofika mida kama ya saa 5 kuelekea saa 6 nikashikia kishindo kwenye bati. Yaani kile kishindo kikanishtua. Nilikuwa nimepitiwa na usingizi lakini nikashtuka kwa sababu ya mshindo mkubwa.
Kwa sababu ya mlio.
Nikasema hiki ni nini? Hiki ni nini hiki? Sasa nikabaki na yani labda niseme ulikuwa ni mshindo wa ajabu.
Sio wa kawaida.
Si wa kawaida. Kishindo tofauti na mtu akirusha jiwe lile brother, sio mshindo.
Tofauti na mtu akirusha jiwe.
Linagonga, linapiga tu kelele juu kwenye bati. Ule ulikuwa ni mshindo, yani kama vile kimerushwa sijui nini. Bonge ya mshindo. Unaona? Yaani mpaka kiasi kwamba nyumba ikatetemeka. Yaani ule mshindo, mimi nilikuwa nimelala lakini ule mshindo ndio ukanishtua nikaamka.
Okay.
Nilikuwa nimelala pale kwenye kochi. Oh, nikashtuka, kuna nini? Si unanielewa? Kuna nini? Sasa baadaye nilipokaa kama dakika 5 tukaanza mimi nikiwa sebuleni sasa, dada zangu walikuwa kama nilivyosema chumbani. Huyu dada yangu mdogo baadaye alitoka nafikiri akaenda kwa dada mkubwa kule, kwa mfanyakazi akabaki huko chumbani mwenyewe. Sasa baadaye nikaanza kusikia sauti ya kike. Sauti kabisa ya kike inaita, yani inatuita sasa tuingie kule chumbani kwa mdada wa kazi.
Kwa mdada wa kazi.
Yes, tuingie kule.
Sauti ilikuwa inahitaji
Sauti ya kike inatuambia njooni. Ya ilikuwa inatuambia njooni. Mnasikia kule chumbani inatuambia hebu njooni. Sauti kwenye chumba cha dada Ashura.
kwenye chumba cha Ashura. Ashura si ndo analala na nani?
Ashura alikuwa analala dada yangu, mimi nilikuwa namfuata. Kwa hiyo dada yangu mimi nilikuwa namfuata wakati huo alikuwa kwenye chumba cha dada yangu mkubwa wetu, dada yetu wa kwanza.
Hakuwepo kwenye chumba cha Ashura.
Hakuwepo kwenye chumba cha Ashura. Kwa hivyo ile sauti kipindi inalia kule chumbani sasa kwa dada Ashura. Kwa hiyo natuita twende. Ilikuwa ni sauti fulani nyororo, nzuri, inavutia, njooni.
Nzuri, inavutia.
Kwa hiyo tukaenda kule. Tulifika kule Davista tukamkuta yule dada Ashura amelala atikisiki. Yani kawa, yani hivyo unajua kulala yani kawa kama mkaa, sijui niseme kama samaki, yani aliye mkavu.
Kaganda.
Kaganda kabisa. Sasa labda niseme kitu, kuna kitu hapo nilikuwa nimekisahau lakini bahati nzuri nimekikumbuka. Pale nyumbani tulikuwa tuna mlinzi nyumbani.
Nyumbani.
Mlinzi ambaye alikuwa anatuangalizia nyumba, yani ikifika akitoka shughuli zake huko anakuja pale jioni kulinda nyumba.
Ni kama Masai.
Ni kama Masai, lakini yule mlinzi alikuwa anaitwa jina lake ni Mniko. Sikuelewa jina la wazazi wake, lakini tulikuwa tunamuita Mzee Mniko. Ya, yule mtu mzima alikuwa ni Mkuria.
Mtu mzima.
Lakini alikuwa anatumia mshale, hakuwa na bunduki.
Alikuwa na bunduki, mshale au nini?
Sasa yule Mzee Mniko alikuwa ni mtu fulani ambaye kwanza alikuwa akija ni mlevi. Anakuja unaona kabisa ni amepiga pombe, ni mlevi. Lakini sio yule wa kuyumba, anapiga pombe unajua kabisa huyu kalewa.
Lakini anajitambua.
Anajitambua, lakini na ndio pombe ilikuwa ni sehemu yake ya maisha. Sasa kama nilivyosema, kuna kitu nilikuwa nimekisahau kidogo. Kabla ya tukio hilo, kabla hilo tukio la wazazi wake kuja na huyu dada yetu Ashura, aliwahi kumwambia dada yangu mkubwa, amwambie Mzee Mniko kwamba siku hiyo wazazi wake watakapokuja, Mzee Mniko asinywe pombe.
Okay.
Yes, asinywe pombe. Sasa dada alimfuata yule Mzee Mniko akawa amemshauri, lakini yule Mzee Mniko nakumbuka alibwata sana. Bwata sana.
Akasema bana hawezi kupangiwa maisha. Pombe ni sehemu ya maisha yake. Kwa hivyo kama anataka kumzuia pombe, ajiangalie na ajichunge sana. Kwa mzee akatoa pale vitisho.
Mzee akatoa mkwara.
Akatoa mkwara mzito.
Niingilie kwenye pombe zangu.
Sasa nakumbuka dada Ashura akamwambia dada, akamwambia msii sana mzee, kwa sababu siku atakapokuja wa ndugu zangu asionekane amekunywa, lisije likampata lolote baya, ili msije nikalaumiwa na kusii, kwa sababu mimi na yeye hatuelewani. Yule dada toka amefika pale na yule mzee Mniko zilikuwa haziivi.
Okay.
Yaani ilikuwa ni kama paka na panya, yani hawapatani kabisa. Unaona? Sasa akaona yeye akienda kumwambia hatamuelewa. Kwa hiyo akawa anamtumia dada yangu. Basi dada alivyomwambia, lakini yule mzee naona akawa kama mbishi, hakutaka kuelewa. Na yule mzee alikuwa kwanza ana akili na ana elimu. Naweza kukuambia kwamba alikuwa na uwezo wa kuongea lugha nne za kimataifa. Alikuwa na uwezo wa kuongea Kiingereza fasaha. Alikuwa na uwezo wa kuongea Kireno fasaha. Alikuwa na uwezo wa kuongea Kifaransa fasaha. Alikuwa na uwezo wa kuongea Kijerumani fasaha.
Sawa sawa.
Yaani ni kwa sababu nakumbuka mama aliwahi kutuambia kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana elimu. Sema kilichomchanganya sio anasemaga sio alibangi, sio matatizo, nahisi labda si unajua tena familia zetu na koo zetu za Kiafrika hizi ya mambo mengi yanatokea.
Yeah, mambo mengi yanatokea.
Kwa hivyo ndio ukawa nafikiri, lakini yule mzee alikuwa akikaa akiongea Kiingereza, unaweza ukasema labda ni profesa wa chuo kikuu. Kiingereza kimenyooka, akiongea Kifaransa, akiongea Kireno, Kijerumani, aisee ilikuwa ni hatari. Kwa hivyo sasa siku hiyo wazazi wake walipofika sasa, tulivyoingia kule chumbani tukakuta dada Ashura amekauka,
Taa mlikuta imewashwa.
taa ikiwa inawaka, yuko kwenye kitanda amelala. Kile chumba
Yuko uchi au kalala na pajama zake?
amelala tu na pajama. Sasa kile chumba namna kilivyokuwa, kilikuwa kuna vitanda viwili double decker na vile juu na chini.
Juu na chini.
Sasa yeye alikuwa analala chini, kitanda cha chini, dadangu analala kitanda cha juu, nilikuwa namfuatia mimi. Alafu kitanda kingine kilikuwa kina watu. Ya. Basi tulivyoingia kule ndani, sauti tunaisikia lakini mtu anayeongea hatumuoni.
Mnasikia sauti?
Tunasikia sauti. Na anayeongea sio dada Ashura. Unajua kuna ile kwamba mtu, kuna wale watu wanapandishaga mapepo. Unaweza mkaona kabisa anaongea lakini sio yeye. Yaani dada Ashura amekauka kabisa kama hajitikisi. Lakini sauti tunaisikia yani. Lakini mtu anayeongea hatumuoni. Basi hiyo sauti ikatuambia sogeeni, tukaingia ndani, tukaingia chumbani.
Nyinyi hamsikii, hamuoni mtu.
Ndio.
Mnasikia sauti.
Ndio.
Hamuogopi? Hamkupata ujasiri wa kurudi nyuma na kukimbia?
Uoga upo, utakimbilia uende wapi? Kama unasikia sauti inaongea na mtu umuone, huyo mtu utamkimbia? Huwezi kumkimbia. Kwa hivyo tukaingia chumbani, tulivyoingia chumbani ile sauti akaanza sasa, hiyo sauti ya kike ikaanza kutuambia kwamba hongereni sana kwa kutii masharti. Nyinyi ni watu wazuri sana na kwa sababu hiyo tumekuja hapa kumsalimia binti yetu. Sasa pale ndo tukajua kwamba walikuwa ni nani? Wazazi wake. Kitendo cha kusema ni binti yao, tukaelewa kwamba walikuwa ni wazazi wake, kwamba hongereni sana kwamba kwa kitendo cha nyinyi kutii masharti mlioambiwa na binti yetu, inaonekana ni watiifu. Kwa hiyo tunawaongereni sana. Sasa ile sauti ikasema, lakini sijaja peke yangu, nimekuja na baba yake.
Yeah, okay.
Sasa baba yake baadaye baba yake pia akatuambia maneno hayo hayo kwamba sisi ni watiifu na wametupenda sana kwa kuwa watiifu, tumemtunza binti yao vizuri, tunaendelea kukaa naye kwa ushirikiano. Sasa baba hiyo tunasikia sauti lakini hatuoni wanaongea. Sasa baba yake akatuambia, akamwambia dada yetu mkubwa, akamwambia sogea katikati ya chumba, usimame katikati. Kwa sababu kipindi tumeingia chumbani tulikuwa kwenye ukuta, tumeshika kuta, yani unajua uoga tena. Kwa hiyo tumekaa kiogaoga. Ile sauti ikamwambia usiogope, sogea katikati ya chumba. Yaani simama katikati kabisa. Kwa dada yangu akasimama pale katikati kabisa. Kwa ile sauti ikaanza kumwambia. Ilimwambia mambo matatu. Jambo la kwanza lililomwambia, jambo la kwanza kabisa ilimwambia usije ukafanya kama unavyofanyaga. Itakapofika Ijumaa usije ukafanya kama unavyofanyaga. Sasa hatukuelewa ni nini. Dada yetu anafanya nini kila inapofika Ijumaa hatujui.
Okay.
Kwa hiyo ikamwambia usije ukafanya kama inavyofika Ijumaa unavyogafanyaga. Kwa ukifanya utapotea.